Mkoa wa Tabora, chuo hiki ni kati ya vyuo vingine vyote vya wilaya ambavyo vimejengwa. Tumebakisha wilaya mbili ya Sikonge na Nzega ambapo ujenzi wa vyuo vya VETA unaendelea, na vitakapokamilika kila wilaya ya mkoa wa Tabora utakuwa na chuo cha ufundi na ufundi stadi au chuo cha mafunzo ya amali, na ningependa zaidi tutumie mafunzo ya mafunzo ya amali. Huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali, maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila wilaya hapa nchini ipate chuo cha mafunzo ya amali. Kwa sasa hivi kuna vyuo 64 vinajengwa ikiwa ni pamoja na cha Sikonge pamoja na Nzega ambavyo vinajenga kukamilisha wilaya zote hapa nchini kuwa na vyuo kama hivi. Na vile vile kila mkoa una chuo chenye hadhi ya mkoa cha VETA cha mafunzo ya amali. Tumebakiza mkoa mmoja tu, nao ni mkoa wa Songwe ambao ujenzi unaendelea. Dhana hii ya vyuo hivi ni kumwezesha mtu yoyote alimaliza darasa 7, alimaliza form 4, alimaliza chuo kikuu, anataka kuja kujiongezea ujuzi ambao unamuongezea uwezo wa kujiajiri au kuajirika au kujifanyia shughuli zake zote anazozipenda, kuja kujifunza na kuhitimu na kwenda kuendesha maisha yao binafsi. Kwa wanaomaliza kwenye vyuo hivi mara nyingi wana fursa kubwa zaidi ya kuajiriwa. Ujenzi huu wa vyuo hivi vya ufundi na ufundi stadi au vocational training colleges, na jina sahihi ni vyuo vya mafunzo ya amali, ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la rais wetu kwamba tuhakikishe kwamba elimu tunaitoa pamoja na kuwa bora zaidi, iwaandae vizuri zaidi wahitimu kwa ajili ya kuweza kuajiriwa au kujiajiri, kuendesha maisha yao.